Kwingineko, huku mdahalo kuhusu wanasiasa kutoa mchango wa kifedha makanisani ukiendelea kunoga humu nchini, baadhi ya viongozi wa makanisa katika kaunti ya Kilifi, eneo la Malindi, wamewakemea vikali wanasiasa wanaopinga hatua hiyo. Mwanahabari wetu Zomolo Wanja anaangazia swala hilo.
Ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika kaunti ya Kilifi hapa eneo bunge la Malindi, ambapo mdahalo kuhusu wanasiasa wanaochangia pesa katika makanisa unaendelea kuzua hisia, huku baadhi ya viongozi wa kidini katika eneo hili wakisisitiza kwamba ipo haja wa viongozi hawa kuelekeza hela zao katika makanisa.
Nimesema hivi, wanasiasa hapa Kenya ni watoaji. Hapa Kenya hakuna mwanasiasa asiyetoa, na kama hatoi kanisani, kuna mahali anatoa. Aendelee kutoa pale atoapo, na aache wale wanaotoa kanisani watoe, kieleweke kama wanavyosema. Hawa wanasiasa wanaoleta pesa kanisani, hatuna uwezo sisi kukagua pesa yao ni nzuri ama si nzuri, lakini endapo pesa yao ni mbaya, serikali na vyombo vya sheria vipo, wawashike.
Kulingana na viongozi kutoka eneo hili la kaunti ya Kilifi, basi ni kwamba baadhi ya viongozi ambao wanawasuta wenzao wanaoelekeza pesa zao katika makanisa wako na nia mbaya kuhusu makanisa, hivyo basi wanastahili kupigwa vita katika kila upande.
Wanaowashutumu wanasiasa wasilete mapesa makanisani lazima wawe ni mapagani, na kama ni Wakristo, ni Wakristo wasiojua Biblia isemavyo. Lazima mambo hayo mawili. Hawa ni wapagani waabudu mizimu, ndio linawauma sana kwamba pesa zipelekwa kanisani zipelekwa mizimu na waganga. Hiyo ni moja. Ama ni Wakristo lakini wasio na commitment na hawalijui neno la Mungu lisemavyo.
Kazi nzuri ambayo mnafanya, Bwana awabariki.
Ni hatua ambayo imepelekea baadhi ya viongozi wa makanisa katika eneo hili kuwakemea vikali na kuwataka kukoma kabisa kuingilia masuala ya kanisa kuhusiana na michango ya wanasiasa ndani ya makanisa hayo.
Sisi kanisa tutakuwa wapumbavu tukikataa waizi ambao wamehukumika na wanakuja kanisani eti tuwafukuze kwa maana mtu fulani mahali fulani amesema hivyo. Huo ni upotofu.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii.
Kwingineko, mvumbuzi mmoja